Ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii safari, anepanga na kupanga.
Unajua Mungu mwenyewe atakuwa na makusudio yake kukufanya mtoto mbichi na mrembo kama wewe kuwa hivyo. Lazima upate watu wa kukunani, wa kukuweka sawa. Hautakiwi uwe na chunusi. Mi najua unapenda Big Bomb na mimi nauza Big Bomb nyumbani kwangu, lakini sasa hapa nitaenda kukupa mimi mwenyewe ya kwangu binafsi. Umeona, mimi nimetokea kukupenda, wazungu wanasema kukulove. Yes, mimi nimekupenda, nimekumind. Wewe ni mtoto mzuri, sema watu wanakusahau kwenye hii dunia. Sasa wewe kuwa na mimi, halafu sasa mimi niende nikakupe Big Bomb. Tuzetu.
Tamu, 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 tamu,
Naenda kukupa tamu. Yes. Tumia sabuni. Lini kunguru akakosa mzoga.
tamu, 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 tamu.
Oh, tumia sabuni. Tumia sabuni.
Hebu sikiliza kwa makini wa mpumbavu. Sio kila machizi unaona wanarandaranda mitaani basi ukajua ni machizi kweli. Wengine kuna vitu tumevipoteza tunavitafuta.
Eh?
Kuwa makini.
Angenibaka.
Jana nilikwambia uje nyumbani mida ya jioni, lakini sijakuona nyumbani. Matokeo yake leo umenipigia tu simu asubuhi unaniambia kwamba mimi nije nyumbani kwenu. Kuna shida gani?
Yaani kiukweli hapa mtaani kuna kijana ananisumbua. Unajua ananisumbua? Yaani sitoki nje, sifanyi kazi zangu ndani kwa amani. Nikifua maji namwagia humo ndani, nikiosha vyombo miuchafu natia humo ndani. Yaani ananisumbua huyo kijana.
Sasa kama kuna mtu anakusumbua na wewe unamuogopa hivyo, huyo ni nani? Na anajikuta nani kwanza?
Yaani ni muuni. Unajua kisa ni muuni? Juzi kati nilikaa hapa kwenye gogo, kanibeba nduki nduki, twende geto, twende geto kwangu. Nikamwambia mimi sitaki kwenda geto, sikutaki. Nimekwambia twende, kanibeba mkuku mkuku mpaka geto kwake. Kafunga mlango, kaondoka. Bahati nzuri ile mlango alikuwa hajafunga vizuri. Mimi nikapuruchuka nikakimbia.
Kwa hiyo wewe hujamwambia kama una mpenzi hapo?
Nimemwambia mimi nina mchumba wangu, lakini hataki kuelewa yule mkaka ni muuni. Kashindikana hapa mtaani kote wanamjua.
Sasa sikia, mimi nataka unipeleke mpaka kwa huyo jamaa.
Kwisa, mimi naogopa, mimi siendi. Achana naye bwana. Yaani ni muuni huyo kaka, kapinda. Nakwambia kapinda. Hakuna mtu asomjua hapa.
Kwa hiyo wewe mke wangu, yani sasa hivi unafurahia yani kwamba kama mtu muuni alafu anakufanyia vitendo vibaya, kwa hiyo wewe lazima umuogope kwa sababu yeye muuni, si ndio hivyo? Hivi wewe una akili kweli wewe? Yaani mtu anataka akubake, nakwambia twende kanionyeshe mimi nimalizane naye, unaniambia tusiende kwa sababu yeye muuni. Kwa hiyo basi na mimi sasa navaa sura ya uuni. Mimi si sio muuni, sasa na mimi navaa sura ya uuni. Twende mpaka kwa huyo jamaa, mimi najua naishi naye vipi. Sikiliza sasa. Tunatoka hapa tunaenda mpaka kwa, tukikaribia kwao unanionyesha bwana mimi kwao pale, wewe unarudi zako. Nyumbani kwenu nitakuletea baadaye majibu. Mimi sitaki mchezo mchezo bwana kwenye mali zangu. Yeye anaona tu weupe huo tu achukulia chukulia baridi, si ndio hivyo eh? Oa, nipeleke mpaka kwao jamaa, mimi naenda kumalizana naye kiume.
Haya sawa.
Mirasha, una akili kweli? Mirasha, unajielewa? Nilikwambia tangia mwanzo ukitaka kuja nyumbani toa taarifa, maana hapa nyumbani wateja wengi. Alafu Mirasha, na kutumia SMS, SMS ujibu. Isitoshe naenda kwa Maki kuchukua vocha na kupigia simu yako haipatikani. Mimi nataka nikuletee chakula, simu haipatikani, SMS ujibu.
Meseji yako mimi niliiona, lakini muda nataka nikujibu tu ndipo nilipoibiwa simu yangu.
Aliyekuibia simu unamjua?
Hapana, simjui, lakini kama nitamuona nitamjua.
Mirasha, mdogo wangu, kuwa makini mno. Huu mchezo sisi tunaocheza mchezo ni hatari. Yaani huu mchezo adui anakuwa stilingi, stilingi anakuwa adui. Inatakiwa utumie akili nyingi mno na unahakikisha mtu wote asijue kama wewe sio chizi.
Sawa kaka, nimekuelewa. Mimi nipo makini sana katika kutunza hii siri kwa sababu nina uchungu na vitu vyangu, lakini kuna mpumbavu mmoja amefahamu kwamba mimi sio chizi.
Mirasha mdogo wangu, hivi mtu mpaka nafika hatua kujua wewe sio chizi? Mirasha, ilikuwa kuwaje?
Kaka, alikuwa anajaribu kunibaka, ndipo nilipoamua kumpiga kipigo ambacho hajawahi kupigwa. Kwa yule aliniibia simu nilivumilia, lakini kwa huyu anayetaka kunibaka nilishindwa kuvumilia kaka.
Okay, sawa, siwezi kukulaumu sana, maana ni maamuzi ya kikomando. Sema kitu kimoja sasa, huyo mtu unamjua?
Simjui, lakini ana minywele mingi hivi kichwani, alafu yupo kama taila taila hivi, pia ana kisauti chembamba.
Kidogo inabidi nicheke. Huyo mtu hata kama akijua ana msaada wowote ule, kwa sababu mtaani kote hapa wanamjua yule akili zake zepezepe. Kilugha chepesi tunasema yani nzima alitaka kubakwa na chizi.
Ah, kumbe.
Hiyo safi hiyo. Turudi ndani hapo ukafanye mpango wa kula, lakini unahakikisha ukimaliza kula tu usitoke ndani mpaka mimi nikwambie unatokaje.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Vipi mwanaume mwenzangu?
Shega.
Samahani, namuulizia Mwanga. Sijui nimemkuta.
Wewe ukimwona Mwanga unamjua?
Hapana, nikimwona simjui na ndio maana nimemuulizia.
Mwanga ndo mimi hapa.
Kwa hiyo wewe mwanangu ndio unajikuta hodari yani. Yaani kwamba wewe unajikuta bingwa wa kuchukua wanawake za watu kinguvu na kutaka kwenda kuwabaka. Si ndio hivyo eh? Kwa hiyo sasa hivi mimi nakuchukulia kama mbakaji, si ndio hivyo? Oya, mke wa mtu sumu. Vitabu vinazungumza. Mitandaoni watu wanaposti mke wa mtu sumu, mzee mwenzangu. Watu wanapigwa bastola, watu wanapigwa mapanga kisa mke wa mtu. Alafu sio kaona ule weupe mimi naugaramikia mjomba wangu. Ule weupe mimi naugaramikia, kaa mbali. Kaa mbali na jamii yani, kaa mbali. Wae. Sema sawa mimi kwenye mke.
Labda mimi nikwambie kitu kimoja. Na wewe sifa zangu una eh? Na wewe ni nani ambaye unatoka huko tokako unakuja mtaani kwangu unaanza kutamba kama hivi?
Oe, sikiliza kwa makini wewe. Wewe si unajikuta muuni? Mi huni. Yaani kama unajikuta muuni, mimi huni. Wewe unajua 32 kwanza wewe? Au unasikia sikia tu kwenye miziki na kwenye redio? Oya. Mimi naishi tu lakini mimi mtu wa watu. Yaani mimi wewe unizingui unifanye chochote yani.
Umemwona yule Jamima yule? Oa mimi ule dem kitambo mwanangu wewe. Hey. Mwanangu jua unachukulia masiara na dem wewe. Oa, una bahati mwanangu kinoma yani. Yule demu kitu ulichotaka kumfanya hujamfanya. Lakini right kama ungembaka oa mwanangu, mimi nilikuwa nakuja hapa tunaongea lugha nyingine. Mama yangu. Mimi nilikuwa nakuja hapa tunaongea lugha nyingine. Yaani usije ukaona jiita mwanga, yani ukaona kama unanitisha na hilo jina lako. Oa wewe, kaa mbali na jamii mani. Mimi nikija kukuona naye mwanangu. Oa wewe, mimi sijui utakuja kuniambia nini wewe, mshamba wewe.
Good. Unajua kuongea. Habari zangu wewe una. Hata sidi zangu zinavyovuma huja kusikia hata moja. Na ndio maana radio huyu kuja kutamba kwangu. Kipanado. Kipanado. Namuona mshamba huyo. Anakuja mtaani anatamba. Mazana naye.
Kishughuli chenyewe ndo hiki hapa. Mimi nikita katika mihangaiko yangu na sibenza 200 kajifanya ndo msamaria mwema kaingia sio muhusu. Kaja pale kanipiga makofi, alafu kajichenga, alafu yule dogo kamgia 200, alafu mimi nikarudi mikono mitupu. Alafu nashangaa kapata ujasiri gani kuingia Guantanamo. Oya mandogo. Hii kambi ya masokwe. Mguu nguvu, mkono nguvu.
Ah, kumbe ndo wewe mshamba. Na kukumbuka vizuri sana wewe. Ile siku nipo katika mihangaiko yangu nimechekecha, ukaingilia kati nshu yangu. Ukajikuta raia mwema, si ndio manake, si ndio wewe? Babu, mimi nimekukaa na kukumbuka vibaya. Sasa sikia nikwambie. Injoro kanyaga leo babu, hii ya motoni. Hutoki salama hata jicho hili, hata jicho moja. Yaani leo macho yako yote mimi nafanya kuyanyofoa.
Jo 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 wewe. Jo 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 wewe. Jo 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 wewe. Jo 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 wewe. Wepiga makofi kwa spidi, jo mbele wewe. Jo mbele mwanaume. Kuna swali mimi nataka niwaulize leo. Kuna swali mimi nataka niwaulize.
Yaani huruma yangu imeniponza. Huruma yangu imeniponza. Yaani kujifanya msamaria mwema kusaidia saidia watu ndugu yangu, yani leo da. Leo mimi nilikuwa nakufa ndugu yangu. Ah! Kumbe yule jamaa ndio ule alomkimbiza siku zile. Ah! Alafu sasa na yule dogo unampiga mabao kumbe mdogo wake. Ah, mimi leo nilikuwa naisha jamani leo. Yaani leo mimi nilikuwa naisha kabisa. Ah! Yaani hapa ningekuwa na miwani kidogo ingenisaidia ile. Jamani leo mama. Nani wewe?
Jemima. Vipi? Maana nimekaa hapo mlangoni, nimegonga mlango, nimegonga mlango, haya kulikoni? Kumbe upo ndani kwisa umelala au?
Yaani Jemima wewe leo ulikuwa unaniingiza kwenye matatizo. Yaani ulikuwa unaniingiza kwenye balaa zito kinoma. Kumbe yule jamaa bwana mimi ananijua.
Anakujua? Anakujua kivipi?
Yaani yule jamaa mimi kuna siku nilikuwa napita pita njiani. Sasa alimuibia mtu njiani, mimi nikafanya usamaria wema nikamkimbiza ili kutetea mali za raia mwenzangu. Sasa kumkimbiza nafika mbele nikamkosa.
Lakini sasa na voice hapa, jamaa itakuwa kuna sehemu alijibanza alafu yeye aliniona. Kwa sababu haiwezekani tu nafika tu pale kanikumbuka tu haraka haraka, kati yeye alikuwa mbele mimi nilikuwa nyuma. Alafu na kuhusu mdogo wake sasa. Mdogo wake kuna siku nilimkuta sehemu anagombana na 200 na mtoto wa kike. Sasa kwa vile nikaona yule mtoto wa kiume afu yule mtoto wa kike, mimi nikaenda kumtetea mtoto wa kike. Umeona eh? Sasa nimemtetea mtoto wa kike ndugu yangu, kumbe yule dogo ndo kaka yake na huyu. Kwa hiyo yule dogo ananitafuta na kaka yake ananitafuta, afu wote wauni vibaya mno. Ah! Yaani mimi leo sijui ningekuwa kwenye hali gani yani.
Kwisa, lakini si nilikwambia? Nilikwambia Kwisa usiende. Yule mkaka sisi ndo tunamjua pale mtaani, anaogopeka balaa. Yaani anaheshimika huku mtaani kwetu. Yaani kiboko.
Sasa Jemima, mimi nafanya yote haya kwa sababu nakupenda na sitaki nikupoteze mke wangu. Wewe umeniambia kwamba mtu katokea alikuwa anataka kukubaka. Kwa hiyo mimi nifurahie tu, nichekelee, nione jambo la furaha. Yaani hilo jambo mimi limenikera. Na hata kama sina nguvu ya kupambana na yule jamaa, haki ya Mungu nakuhakikishia Jemima, mimi nitaforce kivyo vyote. Yaani kama sijui ngumi nitajifunza ngumi, kama sijui uni nitajifunza uni. Si wauni si mpaka avute bangi, si avute sigara, na mimi nitaanza kuvuta. Mimi amenikera ule jamani, lazima mimi nitatafuta namna nitakupambana naye. Labda tu nikaushie tukaushiane. Lakini akiendelea kunitafuta, tutamalizana kiume. Mimi nakwambia kweli tena. Mke wangu tena anataka kubakwa ndugu yangu, afu mimi nitulie? Natulia vipi hapa? Nitulie? Mke wangu ubakwe mimi nitulie? Hey. Ah! Ah! Yaani hapa ningekuwa na ile miwani ndugu yangu, yani hapa dai ingenisaidia maskini ya Mungu. Hapa ndo naikumbuka ile miwani. Sio nimerudisha kwa sababu gani?
Ha. Kwisa, hebu acha masiala ujue. Ujue unanichekesha. Miwani? Yaani miwani kusaidie wewe. Si ndio?
Yule mdogo wake na yule jamaa ambaye umenielekeza leo kwao. Kuna siku nilimkuta njiani anagombana na 200 na dogo. Kwa hiyo mimi nikamtetea yule dogo wa kike. Baada ya kumtetea yule dogo nikampeleka paka kwao. Nafika kwao akanambia, kaka samahani na zawadi yako kwa sababu leo umenisaidia. Akaingia ndani akatoka na miwani akanigea. Akaniambia hiyo miwani ukiitumia vizuri ni nzuri, ukiitumia vibaya ni mbaya. Nisikilize kwa makini hapo Jemima.
Nakusikiliza.
Ukiitumia vizuri ni nzuri, kauli za dogo. Ukiitumia vibaya ni mbaya. Sasa mimi nikachukulia tu kama kauli za utotoni, ndio nikasema utoto bwana, sasa nitumie vizuri miwani yenyewe tu inaonekana kawaida kawaida tu ya kitoto toto. Kwa vile tu mtoto, mimi nikaona bora tu niichukue, nikaichukua nikaja nayo nyumbani. Oya. Oya, nafika nayo nyumbani hapa, naitupa pale chini. Hichi kitanda nilikuwa sijakitandika kabisa. Najitupa tu dakika mbili mbele, nakuta kitanda kimejitandika, miwani imetoka pale chini imekuja juu. Ama nilishtuka. Nikaona kumekucha. Aya sasa atakuwa masuala ya ushirikina. Na mke wangu Jemima akija humu ndani akiona masuala mauzauza humu ndani. Nikajua huyu dogo hii miwani itakuwa inamletea mauzauza, kaona bora nisusie mimi. Nikamrudishia.
Kwa hiyo miwani imetoka pale kwenye gesi. Imepanda kitandani imekutandikia wewe shuka. Miwani hiyo? Kwisa, mengine mpunguzaga na wewe. Unapenda kunichekesha. Yaani unapenda mimi kuniona na furahi, si ndio?
Jemima, yani tatizo lako wewe ni hili, mke wangu mimi hutaki kuniamini. Haya, mimi naona kuelekeza miwani imetoka pale imekuja hapa. Ili shuka mimi sikulitandika mamangu. Na nimeliacha hivi hivi, ushahidi uje uone. Hivi hivi nimeliacha yani miwani imekuja hapa. Kwa hiyo cha kufanya mimi miwani nimechukua nikamrudishia dogo. Kwa hiyo hapa naikumbuka. Yani ningekuwa na ile miwani pale ingenisaidia kwa sababu labda ningefika sehemu ningesema miwani naomba asinione. Kuta ningejificha washikaji wangenipita vu. Unadhani mimi leo ningekuwa tayari gani?
Kwa hiyo sasa tunafanyaje Kwisa?
Hapa hakuna cha kufanya Jemima. Cha kufanya hapa mimi sasa hivi niko off mode. Kwa hiyo inabidi nirudi on mode. Nisikilize kwa makini hapo. Niko off mode, inabidi nirudi on mode. Na wewe ndio utakayeweza kunirudisha mimi on mode.
Mtaalamu, mimi nimekuja. Shida yangu nataka niwe tajiri. Na Waswahili wanasema mtambua ndwele mganga ndo yeye. Naomba unisaidie.
Mimi sio mganga wa kumpa mtu utajiri. Mimi ni mganga wa kutibu matatizo madogo madogo tu. Mimi uwezo wangu mdogo mno, yaani hata kwenye kiganja hapa haijai, na siwezi kukudhulumu mimi nikachukua hela yako. Tunachofeli sisi waganga ni muda mwingine kitu ambacho ukiwezi alafu kufanya unakiweza. Mimi natibu tumbo, natibu mtoto alioshindwa kutembea. Hayo ndiyo magonjwa yangu ya kutibu na mengineo, lakini madogo madogo. Natibu ngili, natibu chango kwa watoto wa kike, lakini sijawahi kunitibu mtu mwenye tatizo kama la kwako. Uwezo wa kukupa utajiri mama sina. Acha niseme ukweli, na siwezi kuchukua hela yako alafu nikakudhulumu. Mimi ushauri wangu, labda usafiri utoke hapa uende sehemu moja inaitwa Ngende Liwale. Uko ukifika ndio kuna watu wanaweza wakatibu hilo tatizo lako na wakakufanya uwe bilionea. Lakini ukifika huko uwe na moyo nno, maana kuishi bila wazazi au kuishi bila familia ni kitu cha kawaida. Hakuna pesa inayopatikana kwenye njia rahisi.
Mimi nakuomba, nadhani wewe utakuwa na matawi ya mbalimbali, unao watu unawajua. Naomba niunganishe kwa watu. Dhamira yangu mimi niwe tajiri tu, sina lengo lingine.
Sawa, mimi naomba kwa sasa uende, alafu kesho njoo nyumbani asubuhi.
Kama simu yangu umeuza na laini umetafuna, basi haina shida. Lakini tambua kwamba nimepoteza vitu vyenye thamani sana kwangu kuliko hata hiyo simu.
We chizi, umenijuaje na umepajuaje hapa nyumbani?
Siku ulioniibia simu yangu nilifanya uchunguzi wangu na mpaka nikafahamu unapoishi. Alafu mimi sio chizi kama unavyodhani.
Kumbe unazingua eh? Wajikuta taira, si ndio manake? Oya we, ni mwenyewe taira babu. Swali leo kwa makini. Ni mwenyewe chizi muda nimevurugwa. Sasa sikia. Naomba uniambie. Kama sio chizi, wewe ni nani?
Naitwa Mirasha. Nilikuwa nikiishi na wazazi wangu wote wawili, lakini kwa bahati mbaya waliaga dunia. Waliacha nyumba, mashamba pamoja na mafremu. Lakini vyote hivyo babangu mdogo aliamua kunidhulumu na kuzichukua yeye, wakati mrithi pekee nilikuwa ni mimi. Dhumuni la kuja hapa, ile siku ambayo ulikuwa umeniibia simu yangu, nilikuona ni kijana ambaye umenivutia sana, na nikaamini kama nitakupata unaweza ukanisaidia katika kutafuta vitu vyangu ambavyo nilipoteza.
Kama umekuja na maskari kunikamata wewe, mimi sijawahi kufeli. Toka nianze kuiba sijakukamata. Huo mchongo unaniletea sawa, lakini imekuwaje kuwaje umekuwa chizi?
Kwa kuwa sasa hivi tunataka kuwa kitu kimoja, sina budi kukueleza kila kitu, wala siwezi nikakuficha chochote kwa sasa.
Kazi yako ya kwenda kisimani imekuwa ngumu,
Imekuwa ngumu kivipi tena kaka?
tena imekuwa ngumu mno. Wakati wewe unatoka tu, babako mdogo anakuja. Kibaya zaidi alivyokuja, maneno aliyoyaongea yamenifanya mimi nitoke niweze kuja huku. Inapoonekana babako mdogo sio kukufukuza tu, isipokuwa hakupendi kabisa hata kukuona. Na kilichokusaidia zaidi kwamba babako mdogo hajui chochote kuhusu mimi na wewe. Mirasha mdogo wangu, babako mdogo amenifata lengo nikuloge.
Uniloge?
Tena sio kukuloga tu, ikiwezekana nikupoteze moja kwa moja, yani usionekane katika hii dunia.
Kumbe ni kwa nini ba mdogo anataka kunifanyia mimi hivi? Mimi sijawahi kumfanyia kosa lolote ile ba mdogo tu.
Tukiishi vizuri. Ni mali ndio inafanya kweli hataki kunifanyia mimi hivi. Sasa kaka, unanisaidiaje?
Mimi baba yako alinisaidia, acha na wewe nikusaidie. Katika kipindi hiki Milasha, inatakiwa uishi katika hayo mavazi, ujifanyie chizi, tena chizi wa kutupwa, ili mimi kazi yangu yenye pesi kwa baba yako mdogo. Anachotaka kukiona baba yako mdogo, wewe uwe chizi tu basi, na sio kitu chengine. Hayo mavazi nimekupa, ukivaa mavazi hayo Milasha mdogo wangu, nataka uwe chizi, mtaa nzima wajue kwamba Milasha kawa chizi, na usisubutu kumwambia mtu mwingine yoyote kama kuna kitu kimefanyika kati yangu mimi na wewe.
Sawa. Acha nijifikirie. Nipe muda, nitakupatia majibu.
Basi sawa, tutaonana wakati mwingine. Lakini la kukusisitiza, kuwa makini, chunga yoyote asije kafahamu kwamba mimi sio chizi. Ni wewe pekee ndio unayefahamu kwamba mimi sio chizi.
Samahani sana mdogo wangu. Kiukweli nimekaa, nimewaza na nimefikiria mengi tu kuhusu ile miwani. Ina umuhimu sana katika maisha yangu. Kwa hiyo nimeona bora nirudi nije nikuombe radhi. Nilikosea sana kukurudishia ile miwani. Kwa hiyo naomba unisamehe. Ningeomba tu unigee tena ile miwani kwa sababu mimi nilikuwa sijui jinsi ya kuitumia na ndio maana nilikurudishia. Kwa hiyo niliona tu inaniletea mauzauza mle ndani ikanichanganya kabisa. Sasa nilipokuja tena hapa nikashangaa, kumbe ukiishika tu hivi ukiomba tu kitu chochote nakupa. Kiukweli siku zile ulivyoomba hapa ile pesa na ikatokea kweli, ulinipagawisha kabisa. Yaani ulinichanganya kabisa. Kwa hiyo naomba tu nikabidhi tena ile miwani, mimi nitajua mwenyewe naishi nayo vipi.
Wewe kijana ni mpole sana na roho ya huruma, sio kwa binadamu tu, hadi kwa wanyama.
Kikubwa dua kwenye hii safari, anepanga na kupangua
Maskini ya Mungu, jua kali sana tena linawaka vibaya, alafu huyo mbuzi yupo juani. Navyomwangalia anaonekana kama ana kiu na maji. Mwenyezi Mungu alisema tuwe na huruma na viumbe hai. Hebu ngoja nifanye kitu hapa.
bidii na wala usikate tamaa.
Hata ulipopeleka maji uliamua tu mwachie bure. Uwe na roho hiyo hiyo ya huruma.
Asante sana mdogo wangu, mimi nitaendelea kuwa na roho hiyo hiyo ya huruma.
Mimi sio mdogo wako, na wewe huwezi kuwa kaka yangu. Mimi ni mkubwa kuliko wewe.
We mkubwa kuliko mimi? Yaani ukiandunja hivyo ndugu yangu, yaani mkubwa kuliko mimi vipi? Mwacha masiala bwana mdogo wangu.
Naitwa Afla, ni mtoto naitoka ujinini. Kila mwezi wa sita huwa tunaruhusiwa kutembelea dunia yenu, na leo siku ya mwisho kukaa katika dunia yenu. Hivyo basi najiandaa ili niende nyumbani kwetu.
Sasa Afla, unaondokaje wakati mimi nilichokuja kukifuata sijakipata? Eh? Nimekuja hapa dadangu kuomba ile miwani, naomba unisaidie ile miwani, eh? Naomba unisaidie ile miwani, mimi nitajua mwenyewe naishi nayo vipi. Sasa ukitaka kuondoka ndugu yangu, mimi miwani nitaipataje? Nikabidhi kwanza miwani, wewe ndio uondoke.
Nenda.
Sasa mimi naendaje sijaipata hiyo miwani ndugu yangu, nisaidie hiyo miwani.
Nenda!
Sawa dada.
Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii safari, anepanga na kupangua ni yeye Jalali. Hey, yendo mgawa tonge la riziki, atekufuta unyonge na hizo ziki,